Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Walamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin. Fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum 'indi wala taqrabun. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Wa qala lifityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kaylu fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tumefika katika khawatir ya kuelezea baadhi ya maani ya surati Yusuf. Ndugu za Yusuf wametoka Kanaan kuja Masr. Walipoingia kulikuwa kuna kaida Yusuf ameweka, watu wowote ambao kwamba watakuja si watu kutoka sehemu hini, wacheni mwanzo nionane nao mimi. Kiongozi huomba kuonana na wageni, sio kungojea wageni waombe kuonana na wewe. Kwa nini? Asli kiongozi ni mtu ambaye kwamba aweza kuelewa mambo zaidi ya wanaoongozwa. Nyinyi mwaweza mukawapekua, mukawafanyia investigation, wakawaelezea jambo ambalo kwamba mimi nitaliweza kulielewa zaidi ya uelewaji nyinyi. Hili ni la kwanza. Pili, ya kuwa mimi nina tabia, nina mila, nina dasturi ambayo si ya Kimasri. Mimi nimekuja hapa ni mgeni, nimeishi na Wamasri mpaka nimekuwa nimewajua Wamasri, lakini mimi asili yangu si Masri. Ni haraka kutambua wageni kuliko nyinyi ambao kwamba ni wenyeji hapa. Yule mtu aliozaliwa Mombasa, akalelewa Mombasa, akawa Mombasa, akakulia Mombasa, ni nadira kwa yule atakaye kujifanya ni Mombasa kuweza kumjua udhaifu wake uko wapi, akasema wewe wajifanya tu ni mtu wa Mombasa, lakini wewe si wa Mombasa. Lakini yule ambaye kwamba yeye na yeye amekuja Mombasa tu akaishi, kwa sababu yeye si mtu wa Mombasa, ni haraka kuweza kumtambua na kuweza kumuelewa kwamba huyu ni mustaarib. Waarabu, kuna Waarabu waitwa Arabul Ariba na Arabul Mustariba. Walijifanya Waarabu lakini si Waarabu. Walizungumza Kiarabu mpaka wakaonekana ni Waarabu. Kama leo kuna ndugu zetu wamekwenda kuishi Ulaya, wamekuwa mpaka sasa yo yo yani Hata wale wazungu wenyewe hawakizungumzi kizungu kama wanavyokizungumza wao, kwa sababu wa ile kupenda. Utakuta kuna wazungu miskini huzungumza kizungu kwamba ni lugha yake tu, lakini utakuta kuna vijana wetu wakaenda kule na midomo kuipotosha na mavidole kufanya sijui nini na nini. Haula wala. Sasa ni haraka kuelewa, huyu ni mzungu wa kuishi tu, huyu hakuzaliwa uzunguni, huyu asili yake si mzungu, ameutukua tu ule uzungu, ameupenda mpaka amejifanya mzungu mzungu. Naam, ni foreigner huyu. Sasa ni rahisi kumwelewa yule mtu ambaye kwamba na yeye ilikuwa si katika wao, lakini yule ambaye kwamba ni mtu wa Kimombasa asili ni tabu kuweza kuelewa. Mombasa umeona azungumzavyo, kumbe ni kuzungumza tu. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa malika, uweza wa kuweza kuigiza lugha mpaka ukamwona na yeye amezaliwa kwenye lugha ile. Na kuna watu Mungu amewajalia hawawezi hata akazaliwa. Sisi tunao hapa ndugu zetu Wahindi wamezaliwa Mombasa, lakini mpaka leo kusapata wewe utaona kuna watu hawawezi kuigiza lugha ya wengine, lakini kuna mtu aweza kuzungumzia lugha ukawa huamini, ukamwambia huyu si Mbarawa. Yazungumza tu Kibarawa, pengine ameoa Mbarawa au ameolewa. Yani hata ile nukta, ile pronounce, your pronoun kama wenyewe vile vile. Kule kwetu Amu kuna kijana mmoja Wakiamu akinena Kikikuyu mpaka umuone ni wewe, manake weza kunena ndio atoka Kirinyaga, sura anavyokikoroga, yani hata lahja ile ile ya wao. Sasa Nabii Allah Yusuf akawaambia, yoyote nyinyi mumehisi tu kwamba huyu ni mgeni, mwacheni aje kwangu. Na wale Mungu aliwajalia watu wa Kanaan ni midude ya kisawa sawa. Watoto wa Nabii Allah Yakubu walikuwa ni mitoto ya kisawa sawa, na kisha sasa wamefuatana kwa mpigo mmoja, wakaonekana hizi sura si za kihuku kwetu, twendeni kwa Yusuf. Wakapelekwa kwa Yusuf. Nabii Allah Yusuf alipowaona akawatambua, lakini wao hawakuwatambua. Baada ya kukaa kuzungumza nao, akawaelezea, mimi naona nyinyi hamkuja kuwa mwataka chakula, nyinyi majasusi mumetumwa. Na hii ni moja katika technical za uhodari wa siasa. Mueleze mtu kile kitu ambacho hakiko kwenye akili yake kabisa. Ukimuona amekasirika, jua ndiye haswa hoyo. Ukimuona la bwana, ikiwa wewe watutuhumu tumekuja na hilo, samahani, lakini sisi lengo letu si hilo. Sisi lengo letu tumekuja tunataka kadhaa na kadhaa na kadhaa, basi hakuna la kukasirisha asli. Wewe bwana umekuja hapa wewe uonesha wewe mwizi wewe. Mimi si mwizi. Hiyo ni tuhuma tu mmenipa, lakini mimi si mwizi. Mimi sikuja, inni rasulullahi ilaikum. Inna naraka ile ya safaha yasemaje? Qala ya qaumi laysa bi safaha. Ni unaambia mimi mjinga? Mimi si mjinga basi. Mimi mjinga? Mimi mshazi? Mimi ni mjinga. Kama ulikuwa si mjinga ungekuwa mkali, lakini angalia. Ya qaumi laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin. Mimi ni mtume tu, lakini sina mjinga mimi. Subhanallah. Bal ukipanda zaidi hata hujibu. Innahu la majnun. Mwenyezi Mungu akamwambia wewe usijibu. Mungu yeye ndo akajibu, wama sahibukum bimajnun. Hata yeye hakujibu mtume. Wama huwa biqauli shair. Huyu ni mshairi huyu. Huyu bwana watu wa mashairi hawa hatari hawa, watakusifia kitu, watakutolea mashairi, hakuna kama wewe, huyu ndo huyu. Mwenyezi Mungu, mtume hakujibu kwamba jamaa mimi si mshairi. Wama huwa biqauli shair, wala yeye si shairi kabisa, si mshairi. Aya nyingine akatuambia wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Subhanallah. Sasa ukitaka wewe kumtwist mtu, kutaka kumjua kweli si kweli, wewe bwana, lakini wewe kweli, wewe shekhe kweli, mimi Nani kama mimi? Ande kuwa mkali. Soma kweli kweli mimi bwana. Yeye la taratibu. Si wewe mwenyewe wajijua hakika. Mtu akuja lakini wewe mwanamume, mimi shenzi wewe. Muate kama yeye hajui, wewe mwenyewe wajijua. Rudi nyumbani mkali yule anambia mimi wewe si mwanamume. Wewe si mwanamume, umenizalisha. Mke amwambia umenizalisha kunizalisha. Nimekuzalisha lakini kwa nini anambia mimi si mwanamume? Basi watana naye. Wale bwana wakamwambia la, sisi tumekuja, sisi twatoka Kanaan, tuna mzee wetu ni kadhaa, tuna kadhaa na kadhaa na kadhaa. Akapata maelezo kutaka kuwajua, je, hawa ndugu wamebadilika katika ule msimamo wao wa kumtukia Yusuf na ndugu yake. Ambia babetu alikuwa na watoto 12. Kisha mmoja akaenda, alitoka akaenda akapotea huko akafilia mbali. Sasa tumebakia 11. Vipi maisha yenu na babenu? Babetu amemtukua hoyo mmoja, sasa ampenda zaidi kama alivyokuwa akimpenda hoyo mmoja alopotea. Imekuwa sisi hatujali, yeye kazi yake ni hoyo tu. Oh, kwa hiyo nyinyi mna ndugu mmoja. Ndo hapo walamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum, ho ndugu yenu kwa baba nileteni. Yusuf, Nabii Allah Yusuf alibahatika yeye na ndugu yake Binyamini wakawa mama ni mmoja, na wale wengine wana mama wawili. Na Nabii Allah Yaqub alimuoa mamake Yusuf kwa mapenzi, na ndio ilikuwa choice yake. Lakini kabla kuozeshwa Nabii Allah Yaqub, Rahil mamake Nabii Allah Yusuf na Binyamin alipewa mtihani wa kufuga wanyama. Sijui kwa wafugaji yako haya, hatuna wafugaji hapa, wafugaji ngamia, ng'ombe. Wafugaji zamani ulikitaka kuoa kwao watakupa mbuzi, nenda kawafuge hawa miaka 8, miaka 7, kama alivyoambia Nabii Allah Musa, inni uridu an unkihaka ewa ala an tajurani 8 hijaj, kukodisha utunge mbuzi, mahari hayo. Kutunga, jamani, ni kutunga hayawani ni kazi, huyu enda huku, huyu enda huku. Upambane na mbuzi miaka 8. Manake ikiwa utaweza kupambana na mbuzi na kondoo miaka 8, wewe waweza kupambana na binti yangu. Sasa na, haya yalikuweko hata kabla ya Nabii Allah Musa, kwa kina Nabii Allah Yaqub, manake wametangulia kushinda Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa mkuja baadaye. Sasa Nabii Allah babake Nabii Allah Yaqub, babake Nabii Allah Yusuf akaambiwa tunga mbuzi, akatunga miskini. Alipomaliza akaambiwa haya sasa harusi tutakuozesha fulani. Mimi nimefanya haya yote sababu muniozeshe Rahil. Rahil ilikuwa ni mdogo na ukhti yake mkubwa. Wakaambia sisi mila yetu hatuozeshi mdogo kabla kuolewa mkubwa. Na hii mila iko mpaka sasa, na Uislamu ilikuja ikaondosha hii. Ukamkatazia binti bahati yake, basi olewe wote wawili. Uketizie sisi sasa, mkubwa ni mnene, mdogo chembamba, kila mmoja ataka spring chicken, taka tractor. Kila yao akioneshwa huyu kitanda shati cha chuma. Au mdogo spring chicken, au mdogo nene mkubwa, ikawa watu wote wataka nene. Ila kijike kama sigara chembamba, taka jike ukiliangalia manofu. Chembecho Waarabu sema lahm sha'am, nyama na mafuta. Waarabu sema tuwatidu lajia wa tushbi'u radhi'a, wale wanawake wenye mijifua mikubwa uweza ukafanya mto na ukinywa maziwa utashiba. Maziwa lita 20. Ikabidi Nabii Allah Shuaib hana kukataa, sasa lazima aoe. Akaozeshwa dadake Rahil. Alipomuoa dadake Rahili akarudi akawaambia, jamanini, mimi nimemuoa kwa Kwa ridhaa ya baba, lakini choice yangu iko kwa huyu sister yake. Akaambia ukimtaka sister yake tunga tena. Kwenye dini yao ilikuwa haikatazwi kuoa sister wawili pamoja. Na ndio Qur'ani ikatuambiaje, wa antajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, yalotangulia. Manake zamani ilikuwa yaruhusiwa, sasa hakuna tena. Zamani ilikuwa wewe waweza kuoa ndugu wanne, watu si wamekukubali wao, baba amekupenda, mama nangu mimi nilivyoketi na huyu binti yangu, na huyu wa pili ndo nikuongezewe, na huyu wa tatu ndo nikuongezewe, huna tatizo. Raha ilikuwa. Lakini kisha kakatazwa. Mtume ameyafanya haya. Yakub ameoa sisters wawili, baba na mama, Rahili na ukhti yake mkubwa. Akatunga tena miaka 10, akaozeshwa Rahili mamake Yusuf. Lakini mamake Yusuf asiishi. Sasa ana watoto ni ndugu baba mmoja, lakini na mama zao wao ni wanakhalati, kisha ni ndugu kwa baba na ni ndugu kwa baba. Lakini Rahil asiwe na maisha, alipomzaa Binyamin kwenye mazazi akafariki. Haya, wewe fikiria, hawa baba mmoja na mama zao ni nani? Ni ndugu, na wameweza kuchukiana hadi namna hii. Je, wewe na fulani mama zenu tofauti? Hao mamama wenyewe kwanza chuki kuruka. Subhanallah, hatari ndugu hawa. Na Mwenyezi Mungu akatuambia, inna min azwajikum wa auladikum fitna, hasa ndugu wakiwa ni mababa mbalimbali, yataka kujua namna kuishi nao. Na wengine wamebahatika baba mmoja mama mmoja, lakini tu Mwenyezi Mungu amewatia hasad. Wale Nabii Allah Yusuf akawauliza, vipi nyinyi fungamano lenu na Binyamin? Sema hawa Banu Rahili matatizo tu, yani watoto wa Rahili, yani mama yao kina Yusuf, ni kutuletea matatizo tu. Huyo wa kwanza alikuwa ametufanya sisi na baba yetu hatusikilizani, ati Yusuf amewafanya watoto wasisikilizane na babao. Lakini Yusuf akawa fa asarraha Yusufa fi nafsihi, Yusuf astahamili tu, ni ndugu zake, na akikumbuka hawa wamekuja kwa shida ya baba yao, na Yusuf ampenda babake. Ndio hapo akawaambia, utuni bi akhin lakum, mukirudi nieteeni ndugu yenu, min abikum, hao ndugu mlosema nyinyi kwa baba yenu nileteni. Ala tarauna anni ufil kaila, hamuoni mimi namna gani nimewapimia vizuri. Wa ana khairul munzilin, nyinyi mmeweza kupokewa namna hii, mkapewa nyumba, vyakula vizuri vizuri, mmekula kuku wa kuchoma. Nyinyi kwenu mlikuwa mkila samaki wa kukausha. Ewa. Kisha akawaambia, fa in lam tatuni bihi, musiponiletea, fala kaila lakum, hakuna chakula hapa, hakuna kupimiwa tena. Wala takrabun, fala kaila lakum indi, kwangu mimi labda ukiwa kuna mwingine, lakini ikiwa ni ganya ya chakula ni mimi, ikiwa ni toa vitu ni mimi, musije. Wala takrabun, wala hata msikurubie ili eneo. Hapa kuna masala mawili muhimu. Moja ni masala, moja ni suala. Je, ni kweli Yusuf kama mtume angewakataza kama hawakumletea? La. Sengine hata wewe mzazi mwambia kijana chako, ukifanya kadhaa usiniite mimi baba. Si kweli kwamba hutaki akuite baba, lakini wataka kumuonesha lile jambo zito. Sasa lazima utafute njia uone, nikimwambia hivi so usiponiletea basi hata maji usiniletee, nitakunywa mimi mwenyewe. Kunywa, shauri yako. Lakini lazima umpe kitisho kwamba ikiwa wewe ukifanya jambo fulani, hii nyumba ione paa, tafuta pa kulala. Haitokupa wewe mwenyewe, kisha utataka kujua, utakuwa umwambia mke wako, huyu mbwa amelala hamu ikushishie. Wewe mwenyewe huna raha. Lala kuna tukutuku hapo tini, ubaridi unu miskini. Jana jeuri, kwani akija kuomba msamaha nini? Sasa wewe si kuisha. Lakini bado ile roho ya nini? Ya ubaba haikupi.
Sasa Nabii Allah Yusuf sikuwa alikuwa ameamua asiwape, lakini hii yaitwa kwa lugha ya kikwetu tisha toto. Yani lazima uwatishie waone umuhimu wa lile jambo. Wala takrabun, wala msikurubie. Hii masala, suala la masala hapa, namna gani Qur'ani yatufundisha hatari ya kufadhiliwa. Hatari, angalia ni nani atakufadhili. Angalia huyu Yusuf amewafadhili tu hawa kwa kuwauzia chakula, lakini akawaambia nataka jambo fulani, msipolifanya siwauzi tena. Ndipo pale sisi tunapofadhiliwa kwenye kura tukapewa 500 500, na tija yake miaka 500, waambiwa divide 500 by 5 years, hata si shilingi kwa siku. Hatari ya kufadhiliwa. Tusiwalaumu viongozi saa ingine, tujilaumu sisi, wametufadhili, hawakutufanyia lile tutakalo. Hatukuwachagua bure, wende wakatufanyie kazi bure. Wao tumewachagua kwa pesa zao, wende wakajitafutie pesa zao walozitoa. Sasa hula zao na zetu, kisha yeye atakupa wewe 500, lakini yeye kwa mwaka mmoja yuala zaidi ya 500,000 zako wewe. Angalia aya inavyotuonesha hii. Lakini sisi hii Qur'ani tumeiweka kando. Fa in lam tatuni bihi, musiponiletea, fala kaila lakum, khalas. Kama wanavotisha wengine, waambia msipotuchagua basi mtaishi na njaa, mtaishi na kadhaa na kadhaa. Si ungoje uchaguliwe ndo utishie watu toto. Lakini nitakalo kulielezea hapa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, alitutahadharisha akatuambia, ittaqi sharra man ahsana ilaika, ogopa shari anayekufadhili. Mtu akikufadhili siku zote kaa naye kwa tahadhari, utakuja kulipa fadhila na wewe hujui. Kwa sababu gani? Utaona haya alikufadhili, ulikuwa na shida wakati fulani akakupa kadhaa, kisha ndio hapo atakapokutumia shekhe, sijui tuna kadhaa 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 tutataka uzungumzie, na wewe huangalie sharia ya kubali haikubali nini, umenunuliwa gari nini, umenunuliwa nyumba nini, umepigwa dogo dogo, ukaingia wewe mzima mzima, hutaki kujua. Mwenyezi Mungu atuafu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi balaa. Hakuna kitu kiovu kama kufadhiliwa na mtu ambaye kwamba hamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zao Yusuf wamepewa sharti. Sharti ya kuja tena kutukua chakula ni wafanye nini? Muko nyinyi? Mukenda musije kwangu mimi mpaka muje na nani? Ndugu yenu. Qalu, wakamjibu, sanurawidu anhu abahu, tutajaribu kila njia. Tulielezea kule nyuma. Warawadathu allati, murawada ni kujaribu kwa kile ukitakacho kwa kila njia, upitie kila uslubi. Hii ndio yaitwa murawada. Sanurawidu anhu abahu, manake walijua ugumu wa kuweza baba kukubali hili, lazima watumie mbinu kali sana na mbinu nyingi sana. Sanurawidu anhu abahu, tutajaribu kutokamana na huyo ndugu kumjaribu baba. Wa inna lafa'ilun, na sisi ni wenye kulifanya hilo. Waqala lifityanihi, sasa Nabii Allah Yusuf hapa akapanga mpango na wale wenye kupima ile mizigo, wenye kuwatilia chakula kwenye wale ngamia. Ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, si wao walikuja na bidhaa kununua. Wewe ukaenda Dubai kununua biashara, si kuna senti utakwenda nazo? Sasa zile senti kama dhahabu utakwenda kununua kwa dhahabu, utanunua kwa fedha, utanunua kwa nini? Zile walokujia hapa ili wakanunulia, ij'alu fi rihalihim, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, Ile ile bidhaa walokuja nayo wao, kama walikuja na fedha, ile ile fedha yao, kama walikuja na dhahabu, ile ile dhahabu yao, ijalie katika ile rihal. Rihal ni ule mnyama ya au kitu tuseme sogi, kontena, si ndio ya kusafirishia? Basi itieni homo homo ndani. La'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim, henda wakatambua, hizi si ndio senti tulokuja nazo kununulia sisi, hii si ndio dhahabu tulokwenda kununulia, hii si ndio fedha tulokwenda kununulia. Idha inqalabu, watakaporudi. Katika ile dua ya safari si usemaje? Subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamun qalibun, sisi ni wenye kurudi. Idha nqalabu, wakirudi, ila ahlihim, kwa watu wao, la'allahum yarji'un, henda ikawasababisha kuwa kumbe kule ukienda ukinunua hupewa na ile ile pesa yako. Angalia kivutio, angalia namna gani atumia uslubi wa kuwavutia ili wazidi kumshawishi. Wajua hapa kuna challenge mbili. Kuna challenge musije mpaka muje na nani, lakini challenge ya pili ni kwamba mumepewa na pesa zenu pia mmeregeshewa bidhaa, mumepewa hata si cheap and best, ni free of charge. Baba wajua we huyu bwana anataka kutuuzia, ametupa bure. Sasa baba akisikia amepewa bure, haya mkaenda na huyu mutapewa tena bure. Falamma rajau ila abihim, waliporudi tu sasa, wakiingia kitu cha kwanza, kwa sababu kwenye mashikio yao, hehe, jamanini, mwajua nyinyi kule tulopotoka, tusiangalie tumepewa nini, tuangalie kwanza. Wao hawajajua kuwa wamepewa, wao wajua wamenunua, lakini wajua hawatoweza tena kununua mpaka wende na nani. Kwa hiyo pocket money mara hii muhimu ambayo kwamba yatakikana ni ndugu yao. Walipoingia, falamma rajau ila abihim qalu ya abana muni'a minna alkail, baba, habari iliyoko hakuna tena kupewa chakula. Kwa nini? Mmefanya kosa gani nyinyi? Nyinyi mmezusha jambo nyinyi. Wallahi baba, nyinyi mimi nawajua nyinyi watoto wakorofi nyinyi. Hatujafanya lolote. Haiwezekani. Mtakwenda yeye mtu aje tu awaambie bwana msije tena kununua. Kwani nyinyi hamkumpa senti? Hata tumempa. Sasa kwa nini hawakataze? Kwa nini? Fa arsil ma'ana akhana, mtume ndugu yetu na sisi. Endro nkimtuma naktal, tumeambiwa tukenda ndo tutapimiwa. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamhifadhi, siogope. Angalia siku zote Waswahili kwambia mwenye nalo hangojei. Enyewe mwisi Kiswahili, mwenye nalo hangojei kuambiwa, hulinena ye mwenyewe. Mtu akiwa na jambo huwa hangojei kuambiwa, ye mwenyewe hulizungumza. Wewe usingo, maadamu yeye analo ye mwenyewe atalinena. Sasa angalia, kwani nyinyi mmeambiwa hamtomhifadhi? Sasa wewe mwambie bwana nipe nitakuregeshea. Mimi nilikwambia uniregeshei, lakini kwamba wewe mwenyewe wajijua kwamba ukitukua huregeshi. Ukimwona mtu bwana nipe, wallahi nitakuregeshea, niamini. Kwani mimi nimekwambia sikuamini? Mimi nilikwambia sikuregeshei, lakini ni hiyo mwenye nalo hangojei kuambiwa. Nipe mara moja tu bwana, sitokuja tena kuomba tena. Kwani mimi nilikwambia utakuja tena kuomba? Sasa angalia wao wenyewe wajielezea kwamba si waaminifu, hawawezi kuhifadhi ahadi. Wa inna, wakatumia taukid, manake wallahi na sisi, lahu, kwa huyo ndugu yetu, la hafidhun, wakati ana lamu ya taukidi, ni hakika ni wenye kumhifadhi, manake tutamregesha, usiwe na wasiwasi. Na hii ndio ikawa first surprise wampe baba yao. Hakuna hata kuketi wakamuelezea imekuwa hivi. Mwanzo nielezeni habari ya safari imekuwaje, nyi mkija tu. Kwa sababu gani? Fikra yao chakula chikimalizika hakuna kurudi kule. Kwa hiyo baba, mujue hichi chakula mutakitumia namna gani, hakuna tena kupewa huko. Ikiwa nyinyi muona Utatukubalia huyu ndugu yetu turudi naye, tumiani mutakavyo. Lakini ikiwa hutotaka, hutokubali, basi juani hichi ndio pata potea. Baada hichi hakuna tena chakula. Baba akawauliza hapo, hebu nipeni kwanza hizo habari za huko, nataka nijue ilikuwaje kuwaje mpaka muambiwe namna hii. Wajua saa ingine mtu akija akikwambia jambo usihukumu kwa haraka, mwanzo taka kujua kulitokea nini mpaka yakaja masala kama haya. Kawaelezea, sisi tulipofika kule, mashallah, tulipokewa tukapelekwa kwa Yusuf, kwa Yosef. Kama nilivyowaambia, walikuwa hawajui kama yalokutana naye anaitwa nani, Yusuf, kwa sababu pale hawakumuita kwa jina la Yusuf, walikuwa wakimuita Yusuf. Sasa wakamwambia tukapelekwa kwa Azizu Masri. Na Yusuf alipokuwa Azizu Masri ikawa hakuna muitao tena Azizu Masri. Si umeona? Kama sisi hapa tuna Matiangi, kila mmoja hamuiti tena Matiangi, muita nani? CS, sio? CS, sijui CS. Utaona hapa Mombasa kuna mtu wankula base commander, ndio jina lake. Huyu nani? Huyu ndo base commander. Basi hupati kwa lile jina, ikawa hajulikani tena jina lake. Huyu ndio nena, huyu ndio governor. Governor ule. Ikawa lile jina sasa lake yeye limepotea, huitwa lile jina la cheo. Ha? Azizu Masri. Ikawa ndio jina lake Azizu Masri, Azizu Masri. Tukapelekwa kwa Azizu Masri. Azizu Masri alipotuona akakaa na sisi, akatuuliza, tukamuelezea, mashaallah. Akatupeleka 5 star bwana. Mahala pazuri, zakula zizuri. Asubuhi si tukiinuka manda kansi. Manda kansi yani mkate wa mofa na samaki au mkate wa mofa na nyama ya kukanga, ya salam. Kuna mambo ya kula chapati na mbaazi. Piga misosi ya kisawasawa. Tukamuelezea habari yetu, akatuuliza, tukamuelezea, akatuambia basi huyo ndugu yenu na nyinyi kwa nini msimlete? Manake mkimleta badala ya kupata chakula ngamia 10 mtapata chakula ngamia ngapi? 11. Mleteni. Msipomleta mimi nahisi kama wambagua huyo ndugu yenu. Kwa hiyo nataka mumlete huyo ndugu yenu. Baba akaanza sasa hapa. Qala hal amanukum alayhi, nyinyi mwataka mimi niwaamini kuhusu huyu? Illa kama amintukum ala akhihi min qabl, illa ni kama namna nilivyoamini kwa ndugu yao. Nyinyi mmesahau kama mimi niliwaamini ndugu yao mwanzo, kabla ya huyu Binyamin alikuwa hana ndugu huyu. Muliniambiaje wakati mnataka kwenda naye kuteza? Arsilhu maana nal'ab wa narta, narta wa nal'ab wa inna lahu lahafidhun. Mlena mwanzo mtamuhifadhi. Mmesahau nyinyi? Wajua siku zote mtenda ni haraka kusahau, lakini mtendwa yule anayetendewa hualiko tu. Nyinyi mmesahau mmefanya nini? Hamkumbuki nyinyi? Siku zote yule afanyao haeki kwenye hesabu yake kwamba kuna siku ulimwengu nini huitwa ulimwengu ni duara. Wanasemaje kizungu? Comes around go around, sio? Go around comes around, ha? Comes around go around. Hiyo ni hiyo, go around comes around. Almuhimu maisha ni duara, huzunguka. Leo umemtendea mwendo, kesho hujakutendewa. Lakini wewe usahau kama wewe uliomtendea yule, lakini aliotendewa bado liko kwenye nini? Akili yake na mawazo yake. Baba ikabidi awaambie, qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum alayhi ala akhihi min qabl. Hapa ikabidi awakumbushe, nyinyi muliwahi kuja kumtaka Yusuf na mkasema kwamba mtamhifadhi, lakini ikiwa hamuna budi na ikiwa hamutopatiwa, mimi naelewa, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Mungu ni bora wa kuhifadhi, hakuna mhodari wa kuhifadhi kama yeye, Na hii aya hii niambiwa ukikitoa kitu chochote kumpa mtu, ukiisoma basi Mwenyezi Mungu atakuregeshea kile kitu. Mtu amekuja kuazima gari, wewe mpe, kisha mwambie Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Wataka kwenda mahala popote, fallahu khairun hafidhan, basi utatoka salama pale mahala. Haya, wameshazungumza, hawajaambiwa hamutopewa wala mutapewa. Sasa wamepumzika. Haya, teremsheni mzigo. Walamma fatahu mataahum, walipofungua sasa mizigo yao, wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim. Na senti zetu kila mmoja, bosi, mi senti zangu zimo ndani, na mimi pia, na mimi pia. Wakafungua wote 10, wakapata kila mmoja pesa zake zimo ndani. Qalu ya abana ma nabghi. Sasa hapo wakasema, taka nini tena sisi? Kuna zaidi ya hili ya babetu? Hatutaki kitu sisi. Hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina, pesa zetu tumeregeshewa wenyewe. Wanamiru ahlana, sisi tutakuwa tukaenda tukipima chakula na senti twapewa. Wanahfadhu akhana, na ndugu yetu tutamhifadhi, hatopatikana na lolote. Kama huyu ni mtukuaji angetukua hizi pesa. Vipi pesa hakuzitukua atamtukua ndugu yetu? Kweli yaingilika akilini? Wewe umekaa wafanya biashara, uambie wale wenye kununua, mkija bwana njooni na mtu fulani. Lakini wale wakirudi, kila mmoja akifungua box la TV na senti zake ziko ndani. Huyu kweli atatupokonya ndugu na yeye ufanya biashara, kwani atakafanya biashara binadamu? Labda ndugu yenu kiwa 00 hapo mtabidi mbona huyu sikamuuza viungo huyu. Hadhi bidha'atuna ruddat ilaina wanamiru ahlana wanahfadhu akhana, tena wanazdadu kaila ba'ir, ilikuwa ni 10 tutakuwa ni 10, tutazidisha msafara wetu. Dhalika kailun yasir. Wallahi huku ni kaili ilikuwa, yani kama kumwambia haya masharti madogo sana, hii ni kazi ndogo sana. Ikiwa sisi tutakwenda tununue, tupewe, tupimiwe uzuri na turegeshewe na pesa zetu, na badala ya ngamia 10 tupewe ngamia 11. Kailun yasir. Baba uko nao kwa vyombo tu. Qala, sasa baba sasa alete jibu. Si nyinyi mmeleta maelezo yenu, mmeyasikia? Qala lan ursilahu ma'akum, si wapi mwende naye hivi hivi tu, ni wapi ati kwa kunambia? Kwa nini hutupi? Una sharti yoyote atakutupa? Hatta tutuni mawthiqan min Allahi lata'tunnani bihi, mpaka munipe mimi mawthiq. Mithaq ni al-ahdul muakkad, agreement ilokuwa guarantee ya kwamba ni hakika. Muna guarantee gani mutaweza kuiweka kwangu mimi mpaka nione ni kweli mara hii muko serious, mutamhifadhi na mutarudi naye, mutanregeshea huyu mtoto. Lakini Nabii Allah Shuaib alikuwa ana weakness hii, na si weakness, lakini ni Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha usimpe mzuka kitoto. Sio mumwambie mwanasiasa wewe fight ile, ikiwa huku umeshindwa basi atakuja kwa sababu tushamwambia njia ya sisi mwambie ukiwa haikuwa usirudi tena Mombasa hapa. Wewe tuahidi utatufanyia kadhaa, utatufanyia kadhaa, nenda Nairobi. Hukupata usirudi hapa. Lakini tunamwambia ukiwa hukupata basi tufanya nini? Atarudi amwambia sikupata. Lakini mwambie la, hukuja, tukua familia yako hama nayo Mombasa. Lakini sasa Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Yaqub kuanzia mwanzo kule aliwaambia inni akhafu an tadhhabu bihi. Nena ile aya kule nyuma aliwaambia inni akhafu an yakulahu dhibu wa antum lahu ghafilun. Mimi naogopa nyinyi mwende mukateze, mupumbae, mbwa aje amle na nyinyi mko kwenye matezo. Umeshawapa design ya wakija atakwambia vile vile, ba yale yale, utafikiri ramli yako ilikuwa perfect. Wallahi vile ulivyozungumza inkuwa vile vile, tunkwenda tukateza tukaoga, si mbwa nkuja akamla, sisi hata habari hatuna, twateza. Uliowafundisha nani? Wewe. Usimwambie mtoto wako nenda fanya bidii urudi, kukiwa kuna jam hakuna neno, lakini jitahidi vovote. Akirudi atakwambia ba, najitahidi lakini kulikuwa kuna nani aliyomwambia lile? Wewe mwenyewe. Na mara nyingi sisi tuwafundisha wanasiasa namna ya kuja kutudanganya sisi wenyewe. Ata fight, atajitahidi, ila ikiwa sawa, ikiwa kuntokea bahati mbaya hakuna neno, basi nitokea bahati mbaya, hakuna cha bahati mbaya. Hukupata keti okoko, usije tena hapa, hatutaki tena, tutasusia kila mkutano wako, hakuna atakayekuja kwenye mkutano. Mimi nashangaa watu wa Nairobi walifanya maandamano wakasema no vote mpaka unga ufanye nini? Ushuke. Ilikuwa jambo hakuna kusema no vote, no meeting. Lao ingekuwa kila mtu Henry mitingini ya wanasiasa wangetutimizia tu yatakayo. Lakini mitingini twenda na kuvote, tutavote. Lakini ingekuwa hakuna mtu kwenda mitingini, waateni wao wenyewe tu. Mtaalikwa mitingi, mtaalikwa tarabu, mtakwenda, mtaalikwa sijui lele mama, mtakwenda, kisha mnene tataka unga ushuke, unga ushuke, kisha senti za kualika matarabu tutatoa. Kwani ule unga haukupanda kwamba mahindi yamepanda? Lakini kuna takana senti za kufanyia siasa. Sasa toweni, changeni ili tualike mikutano. Sasa yatakiwa, angalia Qur'ani yatufundisha, usimfundishe mtu udhuru wa kuja umeutaka we mwenyewe ule udhuru. Bose, gari hiyo iko salama, kwa hiyo itunge ile. Ikitokea bahati mbaya, unajua tena Mombasa kuna mashimo mashimo, kigonga shimo kwa bahati mbaya, basi hata kigonga nini atakuja mwenyewe akwambia da we, utafikiri umenipigia fali. Si ninakwenda bwana, naona maji hivi mimi mkaona maji tu, kumbe ndani shimo, gonga bwana, gari imetoka timing, panda pavement, vundika vundika. Umemfundisha mwenyewe. Sasa awambia qala lan ursilahu ma'akum hatta tutuni mawthiqan min Allah, mtukue agreement kwa Mwenyezi Mungu, ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie we mwanasiasa, haya we Muislamu, sijui kama waogopa, shika umswafu, sema ikiwa mimi sikuyatimiza au ikiwa mimi niyasemao ni mrongo, mwaka wa kwanza Mwenyezi Mungu aitokue roho yangu. Subutu. Mwaka wa kwanza ikiwa sikufanya haya niliyoyaahidi, Mungu atukue roho yangu. Bas, short and clear. Ndo niliwaambia mimi, mkialika debate ni alikeni na mimi, hawataki. Mimi singemkaanga mtu, ningempa kweli na ningemwambia wewe Muislamu, wewe Muislamu, sisi tutakuswalia kutononoka hapo hapo uwanda onono. Ya Rabbi, huyu alituahidi na akatuambia ikiwa sikufanya tuje hapa hapa uwandani tuswali swala kumwapiza. Ya Rabbi, mpe maradhi ambayo hayapoi huyu. Hakuna dhiaka, hakuna kudhiaka. Hatutaki kitu kwa kweli, tunataka utuletee maendeleo. Lakini la, ni mnataka kulipwa, mnataka kuramba. Rambeni, sondeni, na tija yake kisha ndio hayo. Tabaki umeramba tu, utafuta ukirambacho kisha kuzingia kigwanta kukila, hakuna cha kuramba tu. Illa an yuhata bikum, illa mkiwa mumekingiwizwa, yani mumezuiliwa, hamuna njia ya kuweza kuondoka naye. Yani nyinyi mmekwenda mkaambiwa no way, lazima abakishwe hapa, lazima abakie, hakuna njia ya kuweza nyinyi kurudi nayo hapo, sina budi. Falamma atauhu mawthiqahum, walipompa kwamba baba, twakuahidi tutakwenda naye na tutarudi naye na hatutokubali abakie kwa namna yoyote. Qala Allahu ala ma naqulu wakil, Mwenyezi Mungu kwa haya tunayosema Yeye ndo shahidi. Wakili kwa maana ya shahidi, yeye atungulia haya. Sasa hapa Nabii Allah Yaqub awapa instruction watoto, na hii yatakiwa kila mmoja. Qur'ani haikuja ni kuelezea ni historia tu, imekuja kutuelezea ni maelezo yako yanaendelea. Angalia namna gani umoja huhusudiwa. Umoja ni kitu cha husudiwa. Na sisi Waislamu tuliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Mara nyingi mkitaka kufanya mambo yenu fanyeni kwa siri siri, sababu hakuna kisudiwacho ila kina neema. Huyawahi kumwona mwandazimu amehusudiwa, au mtu ana nyumba ya vuja kila mahala, angalia nyumba ivujao raha tupo. Ile nyumba ambayo haivuji kabisa, ile nyumba imesimama vizuri, ile gari zuri, gari bovu, hicho kokoka kwa huku, nani atalihusudu? Hata kuliangalia hawaliangalii. Na ukitaka kujua gari mbovu, ile angalia imeandikwa babako analo. Hii ni ishara kwa hichi kitu kibovu. Wewe mara ni kuposti leo mvaa simu hii, kesho mvaa simu hii, leo umebeba simu hii, kesho umebeba simu hii, leo umevaa saa Rolex, kesho umevaa Omega, kesho kutwa sijui umevaa nini, zile saa za ghali ghali. Kisha ukipigwa ukasikia ukawa sema siku hizi mkono nasikia wanivuta vuta, ulikuwa unataka ufanye nini wewe? Tapambana na hasad. Sikiliza aya hii. Waqala Nabii Allah Yaqub awaambia watoto wake, ya bunayya la tadkhulu min babin wahid. Wajua nyinyi ni watoto, mumekulia na afia nzuri, mwapendeza. Lazima atakayekuwaona mkifuatana pamoja namna ni kina nani wale bwana, kina nani bwana wale, sio mmetoka familia magari manne matano, pijwa asadi baba shonene no, wantu husudi walikuwa wataka wafanye nini wewe, wakuombe Mungu? Kwa sababu hasad ni maradhi Mwenyezi Mungu huwaonda nayo waja, na si maradhi kama maradhi mengine. Asli ya maradhi ya hasad ni kutoridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wawe na magari namna ile? Milan Cruise angalia, 1 2 3. Sisi hata baskili hatuna. Amepewa na nani? Wale ndugu zao wote wako Ulaya. La haula, ule jana zake wote wako Ulaya. Kuna mambo mengine mtu hafai kuyazungumza, utapigwa hasadi ya akhi. Uwetewe janaiza moya baada ya pili hapa. Na kuna watu hawawezi kusema masha Allah, hawawezi, wakiona kitu hawawezi. Yule alisemaje? Walaula idakhaltu jannataka qulta la quwata in tarani ana aqallu minka malan khalas, sema masha Allah. Lakini kuna watu hawajui kusema masha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ayajazu ahadukum idha raa shay'an yu'jibuhu an yaqula masha Allah la quwata illa billah. Ashindwa mmoja wenu akikiona kitu kimemshaajabisha, kitu kimemfurahisha, aseme masha Allah. La ilaha illa Allah. Sikia gari puf, hiyo imeanguka hapo hapo. Muone mtu kwapa ameteguka, ngalia guu taa ameteguka ule tini, ngalia mwili. Tumeelezea kisa na mimi ukielezea sana. Sahaba kwa mweupe, unajua kuna watu wengine weupe, yani wewe ukiona humu tu ule weupe walionao, haya avue fulana, akawa amevua fulana, yuaoga kwenye kisima. Akapita mtu angalia mwili unavong'ara, ule bwana hayaondoka, tetemai tayari. Hiyo tetemai Mombasa uzitaje? Upele ule Mbele tayari umemtokea. Subhanallah. Ule bwana kiangalia mwili umekuwa na ukuju. Hapo hapo akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa nikioga mahala fulani kwenye kisima, akapita fulani, namkumbuka fulani akapita, akaniambia angalia mwili unavong'ara, angalia ndio umekuwa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule bwana, akamwambia wewe ndio uliosema kitu fulani? Akamwambia naam ya Rasulullah. Umeona umemwathiri mwenzako? Huwezi wewe ukaona kitu ukasema mashaallah. Haya, nenda katawadhe. Akamwambia, akatawadha kwenye chombo, akamwambia hatukuwa maji aliyotawadhia huyu, kaoge. Ule akioga pale pale akaondoka. Angalia hatari. Na ndio muhimu wewe ukiome umehisi fulani ndio alosababisha. Wajua kuna watu wakiingia majumbani wakitoka kikombe ngwi, tupa ngwi, utaona kikombe siku zote utilia chai, siku hiyo ukikitilia kitako kile ngwi, zenyewe uvundika vundika. Ni mtu ameingia, mashallah, angalia zikombe zake. Haneni mashallah. Manake ukitaka kumwima mtu si hasidi kwamba akiona jambo hutanguliza nini? Mashallah. Wewe usiogope mtu akisema mashallah. Akwambia mashallah una gari nzuri, mashallah una simu nzuri. Ha, basi wewe usibabaike, lakini angalia gari, angalia simu. Dawa yake mwambie kul mashallah, sema mashallah. Kwani ndo nini? Wewe nena tu mashallah ya hasidi wahid. Sasa ukiwa na wasiwasi unaona namna hiyo, sahani kweng kweng kweng, kisahani cha chai nacho kwang kwang kwang, kikombe paka. Angalia ule mtu ameketi mahala gani, tukua kitambara, futa pale mahala, nenda kaoge. Yale mai kamua mahala, ogea. Au fanya bidii mtu akiingia mshikisha hata kama kikombe, upate athari ya zile finga, ukioshe, ogea. Tungine mihasidi bana, mibaya tena, ikiingia nyumbani ikitoka khalas, we mume na mke tayari utaona ugomvi, haujui umetoka wapi, ndugu kwa ndugu kuteta, mjui umetoka wapi, ni yeye. Ingia tu, salamu alaykum, salam, vipi? Huyu ndugu yako na huyu mwaka nyumba moja nyote, kiwande mzaliwe nyinyi mwaka huku huku, mmeoa mwaka ngoja atoke. Nyumba itawaka moto. Salala. Wakafa Allahu almu'minina sharra alqital. Sasa hapa angalia namna gani Qur'ani yatufundisha. Msipende ndugu kufuatana kijopo kimoya kama nana. Kuna wale nyuni sisi huita nana, wakitembea utembea kama nyuni 100, 150 namna hiyo, wakipita mahala hata utaona kiza. Msipende kutembea namna hiyo. Hata mkiwa na harusi msipende nyote muhudhurie, seme mashallah, angalia hakuna hata mmoja ambaye hakuja, wote ndugu wote wamekuja. Hatari, mtapata hasadi. Muate hata mmoja, mwambie bwana wewe usije, bakia huko huko. Kwa nini? Wewe bakia, kisha nitakuelezea. Qur'ani yatuambia, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahid, mukienda musiingie mlango mmoja. Zamani miji ilikuwa na makuta, wall. Hata kule Japani kuna ile kuta laitwa The Great Wall. China. Wale wa China walikuwa kwa mwaka hupigwa zita mara 4 na maadui. Wale wa China kwa mwaka hupigwa zita mara ngapi? Hushambuliwa yani mara 4. Wakasema tujengeni wall, ukuta. Tutaweka mlango, tutaweka askari. Takuwa maadui hawawezi kufanya nini? Kuingia, kwa sababu lazima apitie mlangoni. Kwa mwaka walikuwa wakipigwa zita mara mbili. Kwa mwaka walikuwa wakipigwa zita mara mbili. Wakajenga lile kuta, wakaweka milango miwili. Kwa mwaka ikawapigwa vita mara 4. Si tumejenga ukuta. Tulipokuwa hakuna ukuta kwa mwaka mara mbili, sasa tuna ukuta kwa mwaka mara ngapi? Wakataka kujua sababu nini. Wao wamejenga the Great Wall kwa mabilioni ya pesa, lakini askari alinda ule kuta upewa 200. Jamaa huja wakampa 400 akapita. We mtu kulindia mamilioni ya senti kisha wamlipa mshahara 10,000. Akia mtu atamwambia toa tairi uende nayo. Takiani mimi. Angalia hatari.
Yani kabla hujahakimisha kuta, hakimisha mwenye kulilinda lile kuta. Mweke mtu mkinaishe, hata akaambiwa vipi hawezi, kwa sababu ameshakinaishwa roho yake. Sasa wewe umpa mtu lori la mamilioni, wamlipa 10,000, hata mafuta ya atakutilia, atatoa yale mafuta yako aende kati mafuta ya rahisi, shauri yake, na ilepuke sijui ndo gearbox kama ni nini, kama ni nozzle, kama ni nini, shauri yako. Lakini ukimlipa mshahara mzuri ataithamini ile kazi. Wewe angalia leo watu wana makontrakta. Baada ya contractor kuna na nani? Inspector, si ndio? Kisha sijui kuna na supervisor. Sasa contractor hula kivyake, na ule contractor akatoa na cha juu cha kumpa nani? Inspector. Na inspector naye akampa nani? Supervisor. Walao wamekuwa watatu. Zile za wale ungempa huyu contractor asingetukua. Mimi najua kampuni ya bwana mmoja haina supervisor, haina ankula inspector. Kwa sababu gani? Kwanza wale wafanyao kazi wamepewa mshahara mzuri. Pili, matibabu yao na wa familia yao ni juu ya kampuni. Tatu, siku zaidi hununuliwa, wewe una mke na watoto, ni kampuni itamnunulia. Sasa wewe uibe, wewe nawe penda mno moto. Umeona? Atapewa ile ya kwenda mkula ile. Ha? Ile ya kwenda kama uenda Nairobi, hakuna lo mileage ndio allowance. Ana na mshahara. Wao watakani na wale mashallah wakifika Mtito Andei hula bure. Wakisimama hata petrol station watu wanakwenda kukojoa pia wao hupewa chakula. Nyinyi mmetupeka sisi kujaza choo cha mtu, wao hupewa soda. Hukujepa hapo sasa wewe ni kwamba wautaka moto kinguvu. Kwa hiyo la tadkhulu min babin wahid, kuta lile msiingie, kila mmoja ingieni. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Lakini ukimtahadharisha mtu hasadi, usimfanye akaona hasadi yafanya yo wenyewe. Hasadi ya athiri au le hasidi anaathiri yeye mwenyewe. La, wama ughni ankum min Allahi min shay. Mimi natahadharisha tu, lakini hii ni tahadhari ninayotahadharisha. Ikiwa Mungu ameshaliandikia halina budi. Mjenge mtu itikadi, awe yeye ametahadhari, lakini anajua kwamba la yughni alhadharu an qadar, tahadhari haikupingi na kadari. Lakini haimaanishi wewe ukijitahadhari sana halitokufikia, lakini tutakwambia ulifanya nini? Ulitahadhari. Sasa wewe unene, kama Mungu ameniandikia kupigwa mapanga nitapigwa, hata nitembee usiku. Umetaka mwenyewe. Lakini la, hukutembea usiku, zipanga zimekuilia nyumbani, tutanena miskini alikuwa nyumbani lakini ni jahala. Lakini wewe yako hatutakwambia ni jahala, tutakwambia yako ni ujinga. Wewe ayua ndia hii haipitiki usiku, ukapita ukasema bwana bismillah tawakkaltu ala Allah. Hakuna bismillah tawakkaltu ala Allah ya hapo baba, utakula kipanga unene basi. Kuna mambo mengine ni sisi wenyewe twayataka. Sasa angalia, amewatahadharisha watoto wake, lakini akawajenga itikadi, wama ughni ankum min Allahi min shay, mimi siwezi kuwakwasia, yani siwezi kuwakataza alolikadiria Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, alolikadiria litawafika, lakini nyinyi tahadharini. Inil hukmu, kwa sababu gani? Siku zote inil hukmu, hakuna hukmu illa lillah, ila huwa imeshatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lolote linalofikia, lolote linalopatikana tayari Mungu ameshalihukumu. Alayhi tawakkaltu, ni kwake peke yake sisi twamtegemea. Wa alayhi, na kwake yeye tu Mwenyezi Mungu, faliyatawakkalil mutawakkilun, kila mtu atawakali, atawakali kwa Mungu. Kuna gari ya tawakali imeandikwa aya hii, wa alayhi faliyatawakkalil mutawakkilun. Ukiwa ni mtu atawakali, basi ni kwenda kwa tawakali. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye mimi nimetegemea. Wa alayhi, na kwake yeye na nyinyi nawaambia, faliyatawakkalil mutawakkilun, kila anayetawakali kwa Mwenyezi Mungu basi Amtegemee. Kila yule anayemwamini Mwenyezi Mungu amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie namna gani hawa ndugu walipoingia kwa Nabii Allah Yusuf, na insha Allah tutagusia kidogo darasa litakalokuja hasad na namna yake ya kuathiri. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasad, na vipi tutaweza kujikinga na hasad. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na ala niliwahi kuulizwa na mtu hapa hapa msikitini kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa